The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Kuhusiana na namna ambavyo safari yao na wachezaji ambao wamesafiri. Lakini kwa upande wa Yanga, kabla hatujasikia kile ambacho Ally Kamwe, ofisa habari wa klabu hiyo, anazungumza, nikutajie listi ya wachezaji ambao wamekwea pipa hiyo jana, ambako kwa upande wa goalkeeper Djigui Diarra, Hussein Masalanga pamoja na Abu Twalib Mshery. Lakini kwa upande wa mabeki yuko Israel Mwenda, Yeokwasi Atola, Ibrahim Abdullah Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Frank Assinki, Dickson Job, Shadrack Isaka Boka, Mede Mede pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior. Upande wa viungo yuko Aziz Andabwile Mama Lasa, lakini pia Damaro Kamara, Duke Abuya, Lasiri Koma, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya Bas, Allan Okello, Erwin John, Pacome Zouzoua, Emmanuel Mwanengo. Na kwa upande wa washambuliaji yuko Aurelio Maria Depu, lakini pia Prince Mpumelelo Dube pamoja na Clementinho Mzize. Hiyo ni safari ya wananchi Young Africans wamekwea zao pipa hiyo jana. Kwa haraka haraka tusikie kile ambacho wanakizungumza wananchi, wanasemaje? Wamejipangaje? Lakini kabla ya kumsikiza Ally Kamwe, tumsikize kocha anasemaje Pedro Gonçalves kuhusiana na Clement Mzize pia kuwepo kwenye safari. Je, amepona? Yuko tayari kwa ajili ya kazi ama inakuwaje? Hebu tumsikie hapa Pedro Gonçalves, kocha huyu wa Young Africans akitanabaisha hayo.
It is what it is, so we need to be prepared and focus. Our focus is our performance, so it is the most important. Our performance, so it is the most important. Clement, fortunately, this week start. It was the first week he starts doing all session, the full session with the team. Give us a good feelings about. It's for sure, it's not after all months stop it, recovering for an injury, but it's coming. It's coming. It's not a question about rush about, because it's important since he's coming with safety. But yeah, we feel it's.
Yes, kuhusiana na Clement Mzize anasema ameanza kufanya mazoezi wiki moja tu sasa tangu ameweza kurecover na ameanza kufanya mazoezi pamoja na wachezaji wenzake, lakini bado ana muda wa kuendelea kujiweka sawa. Hatatumika katika huo mchezo kama ambavyo watu wengi walikuwa wanataka kusikia. Kwa hiyo Clement Mzize hawezi kuachwa bwana, lazima asafiri na timu. Ni mchezaji ambaye ni muhimu kwelikweli kusafiri kwa sababu ni potential kwelikweli bana. Ally Kamwe, msemaji wa Yanga Afrika, anatupa hesabu, yeye anatoa hesabu bana, hesabu zake zikoje ili kuweza kwenda hatua ya robo finali. Tusikie kwa uchache sana hapa. Aha. Ally Kamwe vipi bwana? Mbona sikupati vizuri hapa?
Yoyote yale kupata hayo matokeo. Matokeo ya ule mchezo miujiza yake yoyote yale yana maana kwenye kundi. Kitokea tumemshona yule bwana pale kwake asilimia zaidi ya 90, bila kujalisha matokeo ya mechi ya JS Kabylie na Ahly itakuwaje, tutakuwa tumesogea karibu kwenye robo finali. Tukipata sare tumesogea kwa asilimia zingine kadhaa, lakini tukishonwa kwa maana ya goli kuanzia 2, ehe, sasa hapo ndipo tunakuja kuungana wenzetu niagieni niagieni zitakuwa ziko nyingi sana. Mwenyezi Mungu atuepushe kwanza na huo mtihani, lakini twende tukiwa very strong, tuamini kwamba inawezekana na tushafanya mabalaa sana tukiwa tunaamini hivyo. Uzuri ni kwamba ni sisi na wao, yaani hakuna atakayeongezeka, hamna shabiki, hakuna mpambe, ni sisi na wao kwenye pitch pale. Sasa tuna quality, tuna players wenye uzoefu. Hayo makelele yakitoka tukibakia wenyewe, mimi naamini kabisa kwa asilimia 100 tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Haya, anakwambia hapo bwana, ikitokea wamepigwa kuanzia goli mbili, basi watarudi na wao. Ehe, ni ageni, shughuli imeshakuwa ngumu. Bana, kabla ya kwenda ku wachakata na kuwagusa Young Africans, tumalize kabisa kwa sababu wote wamesafiri majiant wawili na wekundu wa Msimbazi Simba pia hii leo nao pia safari yao imekwiva. Na nikwambie kabisa hapa tayari kikosi kia asubuhi Tayari masaa matatu yaliyopita walikuwa wameshafika kule Addis Ababa, wanaunganisha safari kwenda Angola, na kikosi cha Simba ambacho kinasafiri ambacho kiko tayari kwenye ndege huko kikielekea Angola, yuko golini pale Jibril Kasali pamoja na Hussein Abel, alafu eneo la mabeki yuko Rushine Direk, lakini pia Ismail Olivier Ture, Shomari Kapombe, Nixon Clement Kibabage, Anthony Mligo, David Kameta Duchu, Vedatus Masinde. Kwa upande wa midfielders, kwa maana viungo, yuko Yusuf Kagoma, Libasi Ge, Alassane Maodo Kante, Kibu Dennis, Clatous Chota Chama, Anicet Ura, lakini pia Nabi Kamara, Hussein Semfuko Charles, Morris Abraham, Innocent Joseph Luemba, Elie Mpanzu Kibisawala, Neo Maema pia yumo ndani. Kwa upande wa washambuliaji Selemani Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah. Kwa upande wa Simba kikosi hicho ambacho nacho kimekula mwewe, kwa maana kimekwea mwewe. Semaje Ahmed Ally anasemaje hapa? Wanaenda kufanyaje huko Angola? Kuna jambo lolote?
Barua ni kulaani vitendo vya kihuni.
Tusianzie kwenye barua tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tuanzie kwenye safari. Barua hiyo tutaizungumza baadaye, barua ya kumwandikia mwenyekiti Bwana Mangungu, hiyo iweke pembeni kwanza, tusikie hapa.
Shukuru Mwenyezi Mungu.
Pole na majukumu.
Asante sana.
Safari ya kwenda Tunisia, lakini kwenu nyinyi hii mechi mnaitazama kwa jicho la kwa engo gani?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaianza safari yetu hii leo kutokea hapa Dar es Salaam tukipitia Ethiopia na baadaye moja kwa moja tunaelekea Angola. Tunataraji kuwasili Angola hii leo majira ya saa 6 saa 7 mchana, na baada hapo tutaanza maandalizi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 7 dhidi ya Petro Atletico. Kwetu wanasimba ama kwetu Simba Sports Club bado hatujamaliza mashindano, pamoja na kwamba hesabu zimekaa vibaya kwetu kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, lakini bado hatujamaliza mashindano na tunakwenda Angola kwenda kuipigania heshima ya Simba Sports Club. Mpaka sasa tuna alama moja pekee na hatutaki kwa namna yote ile kumaliza kundi tukiwa na alama hiyo ama kumaliza kundi tukiwa na pointi chache ambazo zinatengeneza unyonge ndani ya timu yetu. Kwa hiyo hatua ya awali na UD Songo mwaka uliokuja tukarudi na nguvu kubwa kweli kweli, ambapo baada ya hapo safari ya mnyama ikawa kila siku ni mwendo wa robo fainali. Kwa hiyo kwenye michuano ya kimataifa huku tunajipanga kuanzia hivi sasa kukusanya nguvu turejee kwa kishindo kikubwa, lakini huku kwenye ligi kuu ya ndani huku tuna deni kubwa kweli kweli ambalo tunapaswa kwenda kulipambania. Wanasimba, ndugu zanguni, tuache marumbano, tuache masononeko, tuache hasira, tuache manunguniko, tuache kila kitu, tuwekeze nguvu kwenye kuipambania Simba yetu, twende tukachukue ubingwa wa ligi kuu. Hii
Haya, ubingwa unatafutwa huko bana. Haya, tuanze na Yanga kwa uchache. Squad imeiona na ameisikia pia, lakini pia safari imekwiva, watu tayari hao Morocco. Wananchi Ally Kamwe ameweka wazi kabisa kwamba bana, wakipigwa mbili kaniagieni, kaniagieni, hayo tayari niagieni, shughuli imeisha. Ukiangalia pointi 5 Yanga, pointi 5 FAR Rabat, hesabu zimekaa vipi? Lakini pia unawaona Young Africans wakisogea. Paulo, dakika chache chache tutawagusa Yanga, tutawagusa Simba, tumewapiga sana kwenye magazeti kwa siku ya leo.
Ya, kwanza ni aina ya kundi ambalo tayari lina ugumu tayari moja kwa moja, na Yanga yeye mwenyewe akiangalia anaona naye ugumu upo kweli kweli. Anaenda kucheza na FAR Rabat ambayo tayari nayo kwa vyovyote inaenda kuhitaji alama pale Morocco. Ni mchezo ambao utaenda kuwa mgumu sana kwa Young Africa. Kama game ambayo FAR Rabat niliwatazama wanacheza na Al, mechi inaenda kuisha sare, upambanaji ulikuwepo kweli kweli. FAR Rabat ambayo ilicheza na Young Africa pale pale Zanzibar, Yanga wanapata matokeo bao moja lile, sio FAR Rabat hii ambayo mpaka hivi sasa ipo kwenye michuano hii. Kuna aina ya uchezaji kwenye timu imeenda kubadilika sana.
Na baadhi ya nyota wao naona kabisa tayari baadhi ya nyota wamerejea kwenye kikosi chao, na nyota hao mtu ukimtazama mtu kama Hilmati kwenye eneo la kiungo amekuwa bora sana.
Ndio.
Nimemtazama pia mechi dhidi ya Our National, alikuwa na kazi kubwa sana katikati ya uwanja kupambana na mtu kama Alien Dieng eneo lile, lakini mtu kama Marwan Atia pia na alikuwa na performance bora sana. Leda Slim amerejea kwenye kikosi na anayo consistency kweli kweli, amekuwa na mwenendo mzuri kweli kweli. Kwa hiyo ni mechi ambayo naitazama kwenye makaratasi moja kwa moja, sio mchezo mwepesi kabisa kwa Young Africa.
Okay.
Wataenda kupata game ngumu sana, lazima waende wakajitume, hali ya upambanaji kwa mchezaji mmoja mmoja. Lakini tactical switch pia za Pedro Gonzalez, naamini pia game approach yake au mchezo itaenda kuwa ya tofauti sana.
Sawa.
Amekuwa akicheza na back three mara nyingi, lakini game kama hii naamini hata kwenye shape ya uzuiaji wa Young Africa ataenda kubadilika kwa ukubwa wake sana.
Sawa. Na kwa namna ambavyo